Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, anayeshughulikia masuala ya sera, uratibu na Bunge, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Manyara, Mheshimiwa Rasi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili ndugu yangu Mhandisi Hhayuma, Mheshimiwa Asia mbunge viti maalum mkoa wa Manyara, waheshimiwa viongozi wote mlioko pamoja nasi, wapendwa sana wananchi wa Hanang', kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa salama na tukawakuta na nyinyi mko salama. Ninajua tumekuja hapa kuungana nanyi kwa ajili ya majonzi na masikitiko kwa janga ambalo limesababishwa na mvua hizi za El Nino. Tumefika hapa pamoja na mkuu wa msafara Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Jenista Mhagama, kuungana na uongozi wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na waheshimiwa wabunge, kuwapa pole sana kwa majanga haya ambayo yamewapata, lakini hamko peke yenu. Serikali inayoongozwa na mpendwa wetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Watanzania tuko pamoja nanyi katika kipindi hiki cha majonzi na masikitiko makubwa ya kuondokewa na wapendwa wetu ambao wamepata vifo kwa sababu ya majanga haya ya mvua na mafuriko ambayo yamewapata. Lakini niungane na waheshimiwa wabunge, mbunge mwenyeji ndugu yangu Mheshimiwa Mhandisi Hhayuma. Jana tulipopata taarifa ya mafuriko, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alinipigia kama waziri ambaye amenipa dhamana ya kumsaidia katika Wizara ya Ujenzi. Maelekezo yake ya kwanza ilikuwa ni wahi na kujipanga na timu yangu ya TANROADS kuhakikisha barabara ambayo inatoka Singida kwenda Babati tunarudisha mawasiliano ya barabara kwa kushirikiana na TARURA ili mawasiliano ya barabara yawepo ili shughuli za uokoaji kufika maeneo haya ziweze kufanyika. Kwa ni Mheshimiwa Rais baada ya agizo hilo TANROADS kwa kushirikiana na TARURA tukiratibiwa na Mheshimiwa Jenista Mhagama, waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, jambo la kwanza ambalo tulifanya ni hilo la kurudisha mawasiliano ya barabara, na ndio maana shughuli za uokoaji zimeweza kuendelea. Lakini wakati huo huo Mheshimiwa Mhandisi Hhayuma mbunge wenu naye alikuwa ananipigia simu kwamba shughuli za uokoaji za serikali haziwezi kufanyika bila kuwepo na mawasiliano ya barabara. Kwa hiyo Mheshimiwa Injinia Hhayuma pamoja na wananchi na tunawapa pole sana. Mheshimiwa mbunge viti maalum mdogo wangu Asia, poleni sana. Lakini kama nilivyosema, Mheshimiwa Rais ametuelekeza tufike hapa mara moja tuweze kuungana na nyinyi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.